Na mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya wanalambalamba Azam umemalizika pale Benjamin William Mkapa na timu ya Simba Sport Club ikikubali kichapo na kupoteza mchezo huo kwa goli 2-0. Sasa kumekuwa na sintofahamu baada ya kuibuka picha ambazo zimeashiria imani potofu ambazo ni imani za kishirikina, na hizo picha zimevuma sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama unataka ujue, je, ni picha gani na vitendo gani vimefanyika kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, kanasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Na nikukumbushe tu, wewe kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video kutoka kwetu, kwani hapa Tubone Media tunatoa vitu ambavyo vina trending kwenye soka barani Afrika na duniani kwa ujumla. So hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate video na uwe mtu wa kwanza kupata video kutoka kwetu. Na leo tunaenda kushuhudia mchezo ambao umepigwa pale Benjamin William Mkapa, Azam dhidi ya Simba, ambapo Simba amekubali kichapo cha goli 2-0, goli la kwanza ambalo likifungwa na Jafet Lutamba la steka wa boli huyo kutoka Azam Sport Club, lakini goli la pili likifungwa na Idi Suleiman Idi Nado, na hivyo Simba kupoteza mchezo huo kwa goli 2-0. Lakini ndani ya mchezo huo na baada ya mchezo huo kumevuja picha zikionyesha baadhi ya mchezaji wa Azam akiwa amevalia ile ni ilizi ambayo inaonekana kimchezo sio mazingira rafiki na sio kitu ambacho kinaruhusiwa kimchezo, kwani mambo ya kishirikina hayahitajiki kwenye mchezo wa football. Na hivyo basi hizi picha zimevuma, na hivyo basi tunasubiria TFF nini watachukua baada ya kuvuja kwa picha za Azam. Je, swali linakuja, Simba watapewa pointi zote tatu au Azam watapigwa faini ya shilingi ngapi? Ndo kitu ambacho tunasubiria hapa Tubone Media, na hivyo ndo vitu ambavyo vimevuma sana kwenye mchezo baada ya Simba Sport Club kupoteza kwa goli 2-0. Sasa Tubone Media tupo hapa kwa ajili ya kukutaarifu kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea. So stay tuned na hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata taarifa zinazoendelea kila siku. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine. Keep watching, see you next time. Bye bye.